Hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu hali ya nchi aliyoitoa bungeni huko Washington imedhihirisha mgawanyiko katika siasa za nchi hiyo. Kwanza, alipokuwa akiingia bungeni, Trump ameonekana kukataa kumsalimia kwa mkono spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi. Katika hotuba yake, Trump amejipiga kifua kwa mafanikio ya kiuchumi yaliyoletwa na uongozi wake, miongoni mwa mambo mengine.
3 years ago, we launched the Great American Comeback.
Miaka 3 iliyopita tulizindua mchakato wa kufufua uchumi wa Marekani.
Tonight, I stand before you to share the incredible results.
Leo hii nasimama mbele yenu kuelezea kuhusu matokeo hayo.
Our country is thriving and highly respected again.
Nchi yetu inastawi na inaheshimika kwa mara nyingine.
Thank you. God bless you, and God bless America.
Rais Trump alipomaliza, Spika Pelosi aliichana vipande vipande nakala ya hotuba hiyo hata kabla hajaondoka bungeni.
Thank you very much.
Alipoulizwa na mwandishi wa habari, Pelosi amesema lilikuwa ni jambo jema kuichanachana hotuba hiyo.
Why did you rip the speech up, Madam Speaker? Why did you?